Habari zinazotufikia kwa sasa ni kwamba hatimaye suspect wa kifo cha huyu MP Ong'ondo Were hatimaye ashaonekana kwenye picha za CCTV na kulingana na uchunguzi ambao unafanywa na maofisa wa polisi. Kulingana na ripoti, huyu MP Ong'ondo ni mtu ambaye alikuwa marked, yani alikuwa marked man. Ukiwa marked man ina maana basi wewe ni mtu ambao unatafutwa na wakati wowote ule basi unaweza ukapatikana, na ukipatikana basi itakuwa bahati mbaya kwa sababu huenda maisha yako yakaweza ondolewa. Familia imeweza kuzungumza na ikaweza kublame polisi kwa sababu inasemekana kwamba polisi wamekuwa wakifanya what we call giving a blind eye kwa ripoti ambazo huyu Charles Were amekuwa akipeleka kwenye DCI. Mara mingi amekuwa akicomplain kila wakati kwamba kuna watu ambao wanamuwinda na amepeleka ripoti mingi sana. Siku ya mauaji ya huyu MP Ong'ondo Were, inasemekana kwamba hiyo siku hakutumia gari lake la kiofisi, yani ile official vehicle. Hiyo wakati alichukua gari aina ya salon car la kijana yake na akaweza kwenda nalo kazi. Kwa hiyo gari la kiofisi ambalo ama gari la rasmi ambalo yeye hutumia sana kwa mara mingi bado lingali limeegezwa pale tu alipoliacha kwenye boma lake. Huyu MP amekuwa akicomplain sana. Tumemwona kwenye video fulani ambazo zimeanza kusambazwa kwenye mtandao wa social media akiwa kwa forums mbalimbali, tukiona kwamba akicomplain kwamba maisha yake iko hatarini, na hata kuna wakati clip fulani imeweza kuzunguka kwenye mtandao nikaona kwamba ni kama anataja watu ambao wanamuinda, na hizi zilikuwa forums za hapo kitambo. Kwa hivyo familia inasema kwamba hizi ripoti zote ziko kwenye DCI, lakini ni kama hawakuchukulia serious hizo ripoti na hawakuweza kufuatilia sana. Investigations sasa zinaendelea na hatimaye zimefikia suspect ambaye alikuwa na bike aina ya sports bike ama ukipenda super bike. Dereva wa huyu MP pamoja na mlinzi wake pia wameweza kurekodi statements nyingi sana. Polisi wanasema kwamba huyu MP Charles Were huenda aliuawa na assassin. Assassin inamaanisha kwamba yule muuaji wa kulipwa. Huenda kwamba huyu assassin alilipwa na mtu fulani ili aweze kummaliza huyu MP ambaye anaitwa Charles Were. Kulingana na ripoti, huyu mbunge Were alitoka kwenye majengo ya bunge saa 1 jioni akiwa na dereva wake pamoja na bodyguard. Gari lake lilionekana likielekea maeneo ya City Hall kabla ya kuingia kwenye barabara ya Wabera Street. Gari lake liliweza kusimama pale Wabera Street. Bodyguard akatoka nje kwenye lile gari na akaenda kwenye duka lililokuwa pale karibu la M-Pesa, ambapo ripoti zinasema kwamba aliweza kudeposit kwenye laini ya huyu MP 20,000 shilingi za Kenya. Kamera za CCTV ambazo zilikuwa kwenye maeneo hayo ziliweza kumnasa jamaa ambaye alikuwa na hood, na huyu jamaa inasemekana kwamba amekuwa akilichunguza hili gari la mheshimiwa. Kamera hizo za CCTV ziliweza kuonyesha kwamba huyu MP baada ya kuwekewa zile hela zile 20,000 kwenye simu yake, yeye pamoja na dereva waliweza kutoka pale kwenye eneo la hilo duka la M-Pesa, na saa hiyo ilikuwa saa 1:19. Waliweza kuingia kwenye hii barabara ya kwenye hii street ya Kenyatta Avenue, na dereva akaweza kubadilisha barabara. Badala ya kuendelea na Kenyatta Avenue, basi inasemekana kwamba aliweza kuingia kwenye hii barabara ambayo inaitwa Ralph Bunche, na sababu ya kuingia kwenye hiyo barabara ilikuwa ni ile kuhepa traffic ambayo saa 1 jioni inakuwa imeshika sana kwenye barabara nyingi za Nairobi. Kwa hivyo dereva aliona kwamba aweze kuingia kwenye hii Ralph Bunche Road ili aachane na ile trafiki. Baadaye gari hilo la MP liliweza kujiunga na hii barabara ambayo inaitwa Argwings Kodhek Road. Hawakujua kwamba kuna mtu alikuwa anawajongea jongea. Baadaye wakaingia kwenye Valley Road na hapo kukawa na trafiki. Huyu jamaa ambaye niliweza kueleza hapo awali, ambaye alikuwa ameonekana pale maeneo ya Wabera Street wakati huyu MP na bodyguard wake pamoja na driver walikuwa wanafanya shughuli zao pale, aliweza kuonekana pale ambapo hawa jamaa walikuwa wamefika pale Valley Road. Aliweza kuonekana round hii alikuwa na sports bike na alikuwa anajongea jongea kwa karibu. Ilipofika saa 1:40 hivi jioni, gari lililokuwa linambeba huyu MP, huyu Charles Were, liliweza kusimama kwa sababu ya zile miangaza nyekundu za barabara, yani zile traffic light. Kama ilivyo kawaida, ikiwaka red basi itabidi kuwe na jam kidogo, itabidi magari yaweze kusimama. So kwa hiyo wakati hili gari lilisimama tu kwenye ile red light, ndio huyu jamaa, huyu assassin aliweza kuja kusongea karibu sana na akatoa bunduki yake mara moja, akatembea polepole, akajongea jongea lile gari na kisha akaweza kumpiga huyu MP risasi 4 at a close range. Huyu MP aliweza kupata majeraha ya kifua pamoja na mkono. Kwa sekunde chache huyu jamaa, huyu assassin aliweza kukimbia na akaipanda ile motorbike ambayo inasemekana kwamba ilikuwa tayari inamngojea. Kwa hivyo hii ni kama ilikuwa calculated move between hawa watu wawili, between huyu rider wa bike pamoja na huyu assassin. Kwa hiyo huyu rider alikuwa anamngojea pale kwenye ile traffic, wakati huyu jamaa alishuka akakuja kumpiga MP risasi 4, moja ya kifua, nyingine ya mkono, na kisha akakimbia akarudi kwenye ile pikipiki ambayo ilikuwa inamngojea pale. Yule mwendeshaji wa ile pikipiki aliweza kuweka speed ya hali ya juu. Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni sports bike. Kwa hivyo sports bike inamaanisha kwamba ni first of all ni pikipiki ambayo ni ya hela nyingi sana, pikipiki ambayo ina cc kubwa, the engine capacity yake ni kubwa sana. Kwa hivyo ni pikipiki ambayo inaweza accelerate kwa speed ya hali ya juu sana. So kwa hivyo huyu assassin aliweza kupanda ile pikipiki mara moja, na dereva wa ile pikipiki ama yule rider akaweza kuaccelerate haraka sana, na baadaye wakapotelea kwenye trafiki na wakakimbia wakaelekea Nairobi CBD. Huyu muuaji aliweza kuacha MP katika hali mbaya sana na majeraha ya kifua pamoja na mkono kama tu nilivyoweza kuelezea hapo awali. Bodyguard wa MP aliweza kuelezea wanapolisi ambao walikuwa wanafanya uchunguzi kwamba alipatikana off guard, yani kilikuwa kitu ambacho hajaplania, kilikuwa kitu ambacho hakuwa amejipanga. Yeye alishtukia tu milio ya risasi ta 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 mara nne, na ni kama akawa confused na hakujua afanye nini. Kwa hivyo aliweza ku take cover baada ya zile shots nne za risasi. Huyu bodyguard aliweza ku take cover akatoka nje ili kuweza kuattack wale watu ambao walifanya mauaji, waliweza kupiga risasi huyu MP, lakini ikawa kwamba ni too late. Alafu haraka haraka huyu bodyguard akashift attention sasa kuanza kuangalia MP ako hali gani, na huyu MP alikuwa anavuja damu sana, na huku akiitisha usaidizi. Wakati huo alikuwa anazungumza, akaitisha usaidizi akivuja sana. Ndio baadaye driver pamoja na bodyguard wakaweza kumkimbiza huyu MP pale Nairobi Hospital, ambapo wakati alifika tu hivi kwenye hospitali aliweza kufariki. Kwa hiyo hakukuwa na ambulance. Huyu MP aliweza kupelekwa kwenye hospital kutumia hii saloon car ya kijana yake. Remember, kumbuka kwamba Alikuwa ameacha gari lake official na akaamua this time round akienda kazi pale bunge aweze kuchukua gari la kijana wake aende nalo aache ile gari official. Kwa hivyo hilo hilo gari, hiyo salon car, ndio iliweza kumpeleka huyu MP kwenye Nairobi Hospital, ambapo wakati alifika tu hivi, hata kabla waweze kumshughulikia, aliweza kufariki. Nadhani ni kwa sababu labda alikuwa amevuja damu sana. Dereva pamoja na bodyguard hawakupata maumivu yoyote, waliweza kuescape kwenye zile injuries ambazo zilimuaffect MP kutokana na ile attack ya assassin. Na mambo hayo yote yalichukua less than a minute, yani vitu zilifanyika haraka haraka sana kwa ile barabara ambayo ilikuwa iko very busy, ilikuwa imeshikana sana. Wachunguzi ambao waliweza kutembelea yale maeneo ama ile crime scene ambapo huo kupigwa risasi kwa MP kuliweza kufanyika, waliweza kupata some materials ambazo itabidi sasa kama ilivyo desturi ya uchunguzi, hayo materials nadhani kwamba labda huenda ni zile yale masalio ya risasi. Kwa hivyo watapeleka wafanyie uchunguzi zaidi. Polisi wameweza kuchukua footages nyingi sana za CCTVs ambazo zilikuwa pale kwenye maeneo ya mauaji pamoja na pale ambapo MP waliweza ku withdraw pesa kwa M-Pesa. So kuna cameras nyingi sana kwenye hayo maeneo ya CCTVs, na polisi wameweza kuchukua zile footages ili waende wakafanye uchunguzi zaidi. Wanapolisi ambao wanahusiana na uchunguzi huu sasa wana watu watatu ambao wanataka wasaidie kwenye uchunguzi. Wanafanya what you call interrogations kwa dereva wa huyu MP, bodyguard, alafu pia wanamfanyia investigation yule M-Pesa attendant ambaye alipeana pesa, yani ile deposit, ambaye aliweza kudeposit pesa kwenye simu ya huyu MP. Kumbuka kwamba huyu bodyguard alipelekea huyu M-Pesa attendant 20,000 ili ziweze kuwekwa kwa simu ya MP. Kwa hivyo hawa watu watatu wanafanyiwa uchunguzi zaidi, the bodyguard, the driver and the M-Pesa attendant. Investigations zinaendelea, hazifanyiki tu Nairobi peke yake. Investigations sasa zinafanywa hadi kule kwenye village pale Kasipul, kwa sababu polisi wanashuku kwamba huenda mambo haya labda yalianzia kwenye maeneo ambayo wa huyu MP huishi. Kwa hivyo wamepeleka uchunguzi hadi kule kwenye village, alafu ndio labda waweze kujua kiini cha kisa kile ambacho kilimwacha huyu MP Were akiwa ameweza kuiaga dunia. Wanapashwa TV tunasema kwamba poleni kwa jamaa, familia na marafiki wa huyu mbunge Charles Were. Poleni sana. Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi.